Ni matumaini yangu unajiuliza Young Africans kuwepo kwa Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na Pacome Zouzoua El Professor wataweza vipi kucheza kwa wakati mmoja? Kocha Miguel Gamondi aliweka wazi ya kwamba hawatacheza wote kwa wakati mmoja kwa sababu mechi ni nyingi, lakini upo uwezekano wakacheza wote kwa wakati mmoja kutokana na mahitaji ya timu na mahitaji ya mechi ambayo wanacheza nayo. Hiyo approach atakayoingia nayo itategemeana wachezaji hao atakwenda kuwatumia vipi. Lakini watu wasijipe matumaini kwamba kila mechi utamuona Chama ameanza, Pacome ameanza, Aziz Ki ameanza. Hapana, ili kuipa timu balance. Lakini vyote hivyo vinaweza kufanyika kutokana na mbinu ambayo kocha atakwenda kutumia na mfumo gani. Young Africans wamekuwa ni wanatumia muundo wa wanne nyuma, wawili, watatu, mmoja. Lakini muundo ambao utakuwa ni mzuri zaidi kwa kocha Miguel Gamondi ni 4-1 4-1, kwa maana 4-1-4-1. Sasa Young Africans kuelekea msimu ujao, kiukweli safu ya ushambuliaji Young Africans imetimia na hakuna hoja kwenye hili. Ana Chama, ana Dube, ana Aziz Ki, ana Pacome, ana Maxi. Kwa kweli huoni pa kupumlia. Kinachobaki ni kwa namna gani timu iliyojaa shehena ya wataalamu wengi hivi kuanza kuwafanyia na kuwafanya waanze kufanya kazi kwa pamoja, yani chemistry ya timu ama matokeo mazuri ya mchanganyiko wa kila sampuli ya hawa mastaa. Kitaalamu tunaita balance, kwa maana balance ya timu ambayo huathiriwa kiasi kikubwa na aina ya mfumo ambao timu huchagua kuutumia, ambapo pia kwa upande wa Young Africans nimeshasema wanapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, ndio mfumo mama wa klabu hiyo, hasa kwa kocha Miguel Gamondi. Kwa wachezaji waliosajiliwa, kama unahitaji kuiona nishati ya kila mmoja wao, basi lazima kocha Miguel Gamondi ataingia kwenye mfumo wa 4-1-4-1. Ndiyo chaguzi sahihi kwa msimu ujao ili kuweza kupata ladha ya Chama Clatous, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Prince Mpumelelo Dube kwa wakati mmoja. Timu moja na kitu ambacho ni lazima kifanyike kama una wahitaji wote. Ukuta lazima utakuwa na wachezaji wanne, Yao Kouassi Attohoula kulia, kushoto yupo Chadrack Isaac Boka, katikati watakuwepo Dickson Job na Ibrahim Bacca, au mmoja wao kati ya hao akipisha atakuwa ameanza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiungo mkabaji namba 6 atasimama Khalid Aucho ili kuunganisha chini na juu. Lakini kwenye viungo washambuliaji tutamkuta Chama Clatous anaweza akakaa kushoto, Pacome Zouzoua akakaa kulia, Max Nzengeli, lakini pia na Stephane Aziz Ki, au Max akacheza pembeni alafu Chama akakaa ndani au Pacome Zouzoua akakaa ndani. Ina maana viungo washambuliaji wakawa wanne ambao wanaunganishwa na kiungo mmoja mkabaji Khalid Aucho. Kisha juu yao wakamsimamisha mshambuliaji striker Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Hii itaifanya timu iweze kuwa na balance nzuri, wakati huo huo ukipata mchango wa kila mmoja ndani ya mchezo. Kama sipomsimamisha Dube, basi wanaweza kumsimamisha Jean Othos Baleke. Kwa utaalamu wangu wa soka, hii inaweza ikawa ni timu ambayo itatikisa zaidi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo msimu huu wanakwenda kuanzia hatua ya awali mbele ya Vital'O ya Burundi. Baada ya hapo watakwenda kucheza na atakayekuwa amefuzu kutoka kati ya Sports Club Villa. Lakini pia kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi amewafahamisha watu wasitarajie makubwa kutoka kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, kwa maana ni ngumu kwa wachezaji wengine kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa timu na aina ya uchezaji wa timu, kwa maana ile ya chemistry. Young Africans wamekuwa ni watu wa kupiga pasi nyingi, lakini kwa wachezaji ambao wamewasajili sidhani kama watachukua muda mrefu kuadapt mchezo huo. Mtu kama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ni ball controller, ni mchezaji ambaye pia hapendi kukimbia ila anapenda kucheza mpira kuliko hata kukimbia kwenyewe. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao maingizo yao ni rahisi kuadapt mazingira ya Young Africans. Lakini pia kuna mchezaji kama Duke Abuya ambaye wamemchukua kutoka Singida, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora bora kweli kweli, wameonyesha kitu kikubwa msimu uliomalizika wakihusika kwenye magoli 8, akifunga 4, akiasisti goli 4. Kwa hiyo ni miongoni pia mwa sajili ambazo zinakwenda kuonyesha kitu kikubwa pale mbele. Ukiangalia pia mshambuliaji wao Prince Dube ama Jean Othos Baleke, wote ni wachezaji wazuri ambao wanapenda zaidi kutengeneza mikimbio na kutengeneza mashimo ambayo ya kwao wanaweza wakawa huru zaidi Kupokea mpira na kuweza kutengeneza kile ambacho wao wanaona ni sahihi. Kwa Young Africans anatoka Pacome anaingia Chama, anatoka Max anaingia Abuya, anatoka Dube anaingia Baleke. Hii Young Africans wamesajili kikosi cha ligi ya mabingwa barani Afrika na hivi ndivyo wanakwenda kucompete kwenye michuano ya kimataifa 2024 2025 wakiwa na malengo, wakiwa na matumaini, wanahitaji kurejesha kikombe cha CAF katika ardhi tukufu ya Mama Samia Suluhu Hassan